Na mtazamaji wa Truth Media, ni siku nyingine tena, siku ya Jumapili, ni weekend tulivu kabisa, ikiwa leo hii ni tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, na hapa tulipo ni makutano ya barabara hii ya Keko pamoja Duse pamoja na uwanja wa Uhuru na Taifa, na hapa tupo nje ya uwanja wa Uhuru, na kaibu mbele yako unaiona ni foleni ya mashabiki wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wakielekea kuingia katika uwanja wa Taifa, uwanja wa Mkapa hapa, wakielekea geti namba D kwa ajili ya kuingia uwanjani. Foleni ni kubwa kabisa. Ikumbuke kuwa leo ndio kilele cha siku ya wananchi, kilele cha siku ya Yanga Day. Ile Yanga Day leo ndo kilele chake kinafanyika hapa leo hii. Yanga, mashabiki wa Yanga wanatarajia kushuhudia mechi kali, kupata burudani za mziki na vitu kibao, lakini kubwa zaidi mechi itakayochezwa hapa, Yanga leo hii watacheza dhidi ya mabingwa wa Kagame, kombe la Kagame msimu huu, yani Red Arrows kutoka pale nchini Zambia. Mbali na hilo pia tutashuhudia utambulisho wa wachezaji mbalimbali ambao Yanga wameweza kuwasajili msimu huu. Ukiachana tayari wachezaji wameshaonekana wakicheza mechi mbalimbali ikiwemo pale Afrika Kusini walianza kucheza na AFC Augsburg katika mechi za kirafiki na Yanga waliweza kufungwa goli 2-1, lakini pia mechi ya pili waliweza kushinda dhidi ya TS Galaxy, lakini mechi ya tatu waliweza kumkandamiza Kaizer Chiefs katika kombe lile la Toyota goli 4-0 katika leo hii. Hakika leo hii mashabiki wa Yanga wataweza kumshuhudia Clatous Chota Chama akitambulishwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Yani tangu mara mwisho Chama alicheza katika dimba hili la Benjamin William Mkapa akiwa na Simba, uzi wa Simba dhidi ya mechi ya JKT Tanzania, lakini leo hii Chama atarudi tena katika dimba hili la Benjamin William Mkapa dhidi akiwa na uzi mpya kabisa wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini leo hii pia mashabiki wa Yanga wataweza kushuhudia usajili mwingine. Boka alisajiliwa kutoka FC Lupopo ya pale Kongo, ni beki huyu wa pembeni, lakini pia mashabiki wa Yanga wataweza kushuhudia Jean Baleke. Mbali na hilo pia mashabiki wa